Mimi nilifundishwa na mtumishi Mwakasisi kutoa sadaka kwa imani. Na siku moja tukaambia tutoe sadaka kwa imani. Na niliwahi kusikia kama niliwahi kukwambia, nikaomba mambo matano. Wakati huo nilikuwa nimependa kuliko waya wa kupambia. Nikimsemesha hata msichana anakimbia. Unajua saa ingine unaweza kuwa na sura ya kutisha kwa mwingine hata kumwangalia na angalia hata utafikiri unambaka. Nimepinda vibaya. Lakini nikatoa sadaka nikasemesha maneno mangapi? Jambo la kwanza nikamwambia Mungu, kwa sadaka hii naomba unipe mke atakayenifaa kwa utumishi. Sikujua hata kama anakuwa mtumishi, maana nilikuwa navuta sigara inaitwa sina mpenzi, SM. Lakini ombi la pili nikamwambia Mungu, ukinipa mke, nipe watoto wa kike na wa. Ombi la tatu nikamwambia Mungu, ukinipa mimi hivyo, mimi si Mungu original, lakini nasema mambo halafu yakatokea. Nikamwambia Mungu, nipe watoto watakao mheshimu Mungu. Jambo la tatu, nipe wasomi wa hali ya juu. Jambo la nne. Jambo la tano, Mungu akisoma wasitafute kazi, kazi watafute. Utafikiri Roho Mtakatifu, Roho Mungu alijua kwamba nchi hii itakuja kuharibu nini? Ajira. Na nikatoa ile sadaka. Unajua baada ya muda nikaenda kupakia mzigo, nilikuwa kibega. Nikaenda kupakia mzigo kule redio habari. Nikamkuta huyo dada ambaye yuko stores. Nilipomwona moyo ukawaka. Nikavumilia kiumbe, siku nyingine nikarudi. Yaani yule mtu alikulipa kibega kibega, unarudi kwake, una akili za kutosha kweli. Nikarudi kwake, nikauza sera kinyama, sera ikapata soko, ndio wangu leo. Unachezea sadaka kutoka kwa imani. Na kweli tunakaa tulipokuoana naye, nakumbuka tulikuwa ni Arusha by night, kulikuwa na hoteli moja inaitwa Arusha, sio hii ya hapa katikati ambayo St. Thomas leo, ile kule pembeni kule stendi ya juu. Tuko pale ndio tukani nikamwambia, tukazungumza mazungumzo ya honeymoon. Mkienda honeymoon msizungumze zungumze mambo, jengeni tufanye. Nikamwambia madamu, sasa sisi ni watu wawili, tuzae watoto wangapi? Hiyo ilikuwa swali la kwanza. Akaniambia wewe useme, nikamwambia 8. Akaniambia kwa huruma, jamani. Maana baba yangu anao 20, silifika hata nusu yake. Baadaye mpaka tukaingia kwenye mtihani wa kurusha shilingi kama vile tunaanzisha mpira wa kombe la dunia. Yeye akashinda watano. Na ndio watoto wangapi tunao? Wa kike watatu, wa kiume wawili. Mungu amejibu ile ombi ile watoto wa kike na wa. Na kweli sijawahi kuchapa mtoto aende kanisani hata siku moja. Mungu amejibu kwamba nipe watu watakao kupenda.